Mwijaku atishia kutoa ushahidi Mbosso kuonewa. Ni maneno ya DC wa Instagram Mwijaku ambaye ametishia Diamond kama anakataa aseme shu. Atoa ushahidi kuwa ni yeye ndiye aliyemtuma BABALEVO kumsimanga Mbosso kupitia kazi yake ya Power, kwa sababu yamezuka mengi baada ya kazi hiyo kufanya vizuri na BABALEVO kuthibitisha kupitia video kuwa Diamond alishiriki kwa asilimia 99.9. Kwa mjibu wa Mwijaku anadai kwamba acha kujihami Mwambino na kujua umemtuma Mapua na ushahidi ninao, sema su ni uweke hadharani. Wakati unampigia simu kijana wako nilikuwa naye, acha kutufanya sie mafala wewe, ushahidi upo, usijikune, nitakuaibisha. Tehama haijifichi. Ameweza kuandika Mwijaku kupitia ukurasa wake wa Instagram, ambapo Mwijaku ameweza kupita na hiyo na kudai kwamba yeye ana ushahidi wa moja kwa moja ambao ameweza kuthibitisha kwamba wakati Diamond Platnumz anamtuma BABALEVO kwamba aweze kubishana na Mbosso au aweze kumsimanga Mbosso kutokana na wimbo wake wa Power, yeye alikuwepo na walikuwa pamoja, na ole wake akisema su basi atatoa ushahidi wote. Haya yote yameweza kutokea baada ya Mbosso, BABALEVO pamoja na Diamond Platnumz kuwa na mvutano mkubwa zaidi kutokana na BABALEVO kudai kwamba wimbo wa Power wa Mbosso uliweza kuandikwa na Diamond Platnumz kwa asilimia 99.9. Hivyo Mwijaku na kudai kwamba kitendo hicho ambacho amekifanya Diamond Platnumz basi ni kitendo ambacho amekitengeneza yeye mwenyewe, na hayo maneno ambayo anayozungumza BABALEVO ni amemtuma mwenyewe, hivyo hana cha kujitetea kwa kuwa wakati anamtuma na anavyompigia simu walikuwa wote, na hata akisema ngui muda wote basi anaweka ushahidi wote hadharani, na pia aache kujihami kwamba yeye hahusiki kitu chochote kuhusiana na hicho ambacho kinaendelea kati ya Mbosso pamoja na BABALEVO. Hayo yote yameweza kutokea baada ya BABALEVO kuhusishwa kuweza kumsimanga zaidi na kumsema Mbosso kwamba wimbo wake wa Power uliweza kuandikwa na Diamond Platnumz. Hayo yote yaliweza kutokea kutokana na video ambayo iliweza kuweza kuchapishwa na ukurasa rasmi wa WCB Wasafi ambao ulionyesha kabisa kwamba Diamond jinsi gani ambavyo aliweza kumsaidia Mbosso kuweza kupita kwenye melody hiyo ya Power.